Ilianza mwaka 2010 mwezi wa tano, lakini kutokana na baadhi ya sababu mbili tatu ikawa haikuwa kwenye matangazo mengi, ndio maana ikawa kama iko chini. Isipokuwa kwa sasa NBC tumerudi kwa nguvu, na tunataka tutumie nguvu yetu kwa network yetu kwamba tupo kila sehemu Tanzania kutangaza Islamic banking. Kwa kifupi, Islamic banking ni benki ambayo inafuata misingi ya Kiislamu, Sharia compliance. Na hii haiji from nowhere. Tuna bodi maalum ambayo inatuongoza katika kufuata hii misingi ya sharia ya Kiislamu. Na kwa maana hiyo product zetu au bidhaa zote tunazouza ni ambazo zinaenda na misingi ya Kiislamu na sio vingine. Tuna bidhaa katika aina mbili. Ya kwanza katika upande wa kuwekea na ya pili katika upande wa mikopo. Katika upande wa deposit au saving katika account tuna account moja inaitwa saving account ambayo inaitwa Lariba saving account. Tuna business account au Lariba business account, alafu tuna account tunaita privilege account ambazo ni kwa ajili na private account kwa ajili ya watu ambao wanataka zile huduma ambazo ni exclusive, wafanyabiashara ambao madirector makampuni au wa serikalini, hii kidogo kubwa. Lakini pia kuna account inaitwa fixed, Lariba fixed account. Hii Lariba fixed account ni kubwa zaidi kuliko benki zingine kwa maana feature yake kubwa ni kwamba yenyewe inaenda mpaka miaka 5. Ni akaunti maalum ambayo unaweka pesa yako labda milioni 10 au milioni 20 au milioni 100 kwa muda wa miaka 5. Na katika miaka 5 hii kutakuwa na gawio ambao unalipata kutokana na biashara itakayofanyika na ile pesa utakayoweka kwenye ile account. Kwa maana ile hela mkitupa sisi tunaenda kukopesha katika mikopo ambayo inaenda na misingi ya Kiislamu. Tutapokuwa tumekopesha tunachaji faida. Ile faida lazima wewe tukugawie baada ya kutoa gharama zetu sisi kama benki. Kwa hiyo hii akaunti, jambo lake zuri lingine ni kwamba usubiri miaka 5 iishe. Faida yako unaweza kuchukua wakati wowote. Unaweza ukasema jamani, naweka milioni 100 yangu hii ikae miaka 5, faida tuliyokubaliana, lakini nataka hiyo faida kila baada ya miezi 3 mnipe kiasi niwekee kwenye akaunti, au kila baada ya miezi 6, au kila mwaka, yote yanawezekana. Kwa hiyo kuna saving account. Saving account ni account ya kawaida ambayo wewe unaamua kuweka pesa zako, baada ya muda unakuja kuchukua. Hii haina riba, haina riba hata kidogo. Na business account ni wafanyabiashara sana sana. Una biashara yako unataka ufanye kuendesha, lakini ile pesa huwezi kuweka ndani, kuja kuweka benki. Kuna business account inaitwa Lariba business account. Katika saving account kuna watu wetu wako hapo nje ambao kama hapo ulipokaa sasa hivi una ile kitambulisho cha NIDA, ukienda pale unafunguliwa akaunti hapo hapo, unapewa kadi yako ya Visa pale pale ndani ya dakika 5. Ile Visa, Lariba Visa account ile, business ATM card ile inakusaidia kufanya transaction katika ATM zote ambazo zina Visa yoyote. Ukishaona ATM ina alama ya Visa, unaenda unatia kadi yako, unachukua hela yako. Sio lazima NBC. Hiyo ni faida moja. Lakini pia tuna upande wa pili ambao tuna mikopo, tunakopesha. Hii mikopo tunatoa katika aina mbili au tatu. Ya kwanza tunatoa tunaita personal account, personal loans. Hizi mara nyingi ni kwa ajili ya wafanyakazi wa makampuni. Mtu anafanya kazi sehemu anataka akope, lakini akiangalia hana pa kukopa kwa sababu benki nyingi zinaenda kutokana na riba. Sisi tunao mikopo maalum ambao tunafanya chini ya mkataba unaitwa murabaha. Murabaha ni business contract ambayo kati ya wewe na benki. Wewe unakuja, mfano mfanyakazi, unataka ununue labda TV set na vitu vya ndani milioni 5, milioni 10, sisi unatuambia unaenda kununua kwa nani. Yule mwenye duka anatuletea sisi invoice kwamba tuna mteja wetu fulani bin fulani amechukua mkopo kwako, tunataka tumuuzie bidhaa fulani. Sisi tunanunua. Tukishanunua tunamiliki. Tukishamiliki ndio tunakuuzia. Business kadhalika, kuna mikopo ya biashara. Kuna watu wana biashara tofauti tofauti, mwingine anauza magari, mwingine anafanya production, labda anatengeneza maziwa, anatengeneza nguo. Ukija kwetu kama kadhalika, tunakuassess, tunakufanyia ile uchambuzi, tukiona unakidhi vigezo tunakupa mkopo unaotaka, mathalan milioni 500. Labda wewe una duka la nguo Kariakoo, unataka uagize nguo China, utatuletea invoice kutoka China. China utatuletea invoice kupitia wewe, sisi tukishahakikisha ile invoice ni kweli na wewe umekubaliana nayo ni sahihi, sisi tutamlipa yule supplier wa China, hatukupi wewe hela. Anda murabaha hatutoi hela, tunampa yule. Na lengo hasa la kufanya haya yote ni kuepuka riba. Kileiman unaweza kusema riba ni kile kinachoongezeka cha ziada katika kile kilichopewa mwanzo. Mathalan wewe una chumvi na mimi nina chumvi, lakini yangu mimi haijakuwa processed, yako iko processed ya viwandani. Unataka chumvi yangu, mimi nataka chumvi yako ya kiwandani. Huwezi kuniambia haya wewe kwa sababu unataka yangu mimi ya kiwandani, Wewe nipe kilo 2 nikupe kilo 1. Ile kilo 1 iliongezeka ni riba. Sasa hatukupi pesa kwa sababu hiyo, kwa sababu tutakudai hela, tunakupa hela, tunakudai hela juu ya hela. Ndio maana tunakununulia, tunafanya biashara kati yetu sisi na wewe. Faida nyingine ni kwamba katika conventional bank ambayo hukuti kwenye benki za kawaida, katika Islamic ni kwamba umeagiza mzigo China, hapa katikati hulipi shilingi 10 benki mpaka mzigo ufike, uhakikishe umefika, useme kwamba mzigo ndio huu nilioutaka, ndio huu, tunakuuzia pale, ndio tunaingia mkataba wa mauziano, kwa sababu mpaka unafika mzigo ni wetu sisi. Na kikatokea kitu chochote hapa katikati, bahati mbaya, labda mzigo umefika quality sio, au umezama baharini au nini, wewe huhusiki na tunahusika sisi, kwa maana hutolipa ule mkopo. Hiyo ndio Islamic banking. Kwa hiyo katika NBC tunazo hizi product, tunatoa mikopo ya hiyo ya wafanyakazi na wafanyabiashara, tuna account hizo za saving, la riba saving account, tuna business account na tuna fixed account. Fixed account unaweza kuanza kuanzia 500,000 mpaka kuendelea. Una milioni 3 zako umekaa nazo ndani, unataka ufanyie biashara baada ya miaka 3, ilete tukuwekee, na sisi tunakuahidi tukiikopesha faida tutakayopata tutagawana. Lakini feature moja ya Islamic banking, tutakachokubaliana tunaita indicative, kwa maana tutategemea na faida tutakayopata. Ingawa hatujawahi kupata hasara, lakini lazima ulijue kwamba tunakuahidi 5%, sio lazima upate 5%. Biashara ikileta 5% utaipata. Lakini nikutoe wasiwasi, mpaka sasa hivi mazingira ya Tanzania kwa benki kubwa kama NBC hatujawahi kupata hasara hiyo, tukasema mtu kumwahidi 5% tukampa 3%. Kwa hiyo utapata ile katika Islamic unapokuja kufanya lazima ujue hilo lipo. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.